Kusombwa kwa daraja hili ambalo wakazi wa eneo hili wamedai lilikuwa la mbao kumesababisha wananchi wa pande zote kukosa huduma za kijamii pamoja na wanafunzi kushindwa kuendelea na masomo tangu Aprili 11 mwaka huu. Kutokana na changamoto hiyo, wakazi wa maeneo haya wameiomba serikali kuhakikisha inajengea daraja la chuma ambalo litakuwa mkombozi kwa kuunganisha vijiji hivyo ambavyo kwa sasa wakazi wake wanashindwa kufanya baadhi ya shughuli za kiuchumi.
Sasa kupitia hali hii ambayo unaiona hapa inaweza kusababisha madhara makubwa, kwa sababu watu wana wagonjwa huko wanataka kuvuka, mtu ana mgonjwa wake amepungukiwa damu, amepungukiwa maji, akifika hapa hali hii anaweza akasubutu kutumbukia yeye na mgonjwa na kundi zima lilosafirisha mgonjwa ili waweze kuvuka wamuokoe mgonjwa wao.
Mheshimiwa waandishi wa habari, kero ambayo kubwa iliyokuwepo hapa ni daraja hili, na tumuombe, naamini Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mama anajua uchungu wa kuzaa, anaujua uchungu wa watoto na anaujua shida ya watu. Ninaamini msiba huu leo hii atakapoweza kuliangalia hili swala kwa upana wake, anaweza kuwatoa watu mambo mengi sana. Naamini watu tutakuja kupata hili daraja. Shime alaikum, ninawaomba viongozi wote, angalieni sisi tuliokuwepo huko vijijini tunapata shida.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi ambao wamekwama kwenda shule tangu Aprili 11 mwaka huu wamesema kuwa wanakabiliwa na changamoto ya kukosa masomo licha ya kuwa wanajiandaa na mitihani mbalimbali.
Manake sisi wanafunzi wa kidato cha pili wengi wetu tuna mtihani pamoja na kidato cha nne. Kwa hiyo hapo hatuwezi kuendelea na elimu kama wenzetu hapo kule, na kwa sababu hapa daraja hamna. Kwa hiyo tungemwomba Mama Samia atujengee daraja ili tuweze kuendelea na elimu yetu.
Wanafunzi wa form 2 hapo kule ng'ambo wanashindwa kuja kupata huku mahitaji yao ya msingi ya elimu, wanabaki kule ng'ambo, na mitihani ipo karibu kabisa. Mwezi huu wa 5 tuna mitihani ya kufungia shule, wanafunzi wapo kule ng'ambo. Bado tuna mtihani pia wa NECTA mwezi wa 11, wanafunzi pia wanabidi wajisomee ili waje kufanya mtihani.
Nao baadhi ya wenyeviti wa vijiji hivyo wamesema kukatika kwa daraja hilo kumesababisha shughuli nyingi kukwama kwenye vijiji hivyo, huku diwani wa kata ya Mchombe Mheshimiwa Bartholomeo Swala akizungumzia changamoto hiyo ambayo imewakuta wananchi hao.
Kuna wagonjwa ambao wanaohitajika kuvuka kwenda hospitali. Hospitali yetu sasa kidogo ina hadhi kubwa, inaongeza damu, inaongeza ya maji, amini operation ndogo zote zinafanyika za mama wajawazito, kwa maana operation za watoto, operation za ngiri zinafanyika, lakini kwa sasa inakuwa ni changamoto kwa wananchi walio ng'ambo ile kuvuka kuja huku.
Niombe kwa Mheshimiwa Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba sana popote kama ananisikia, mimi diwani wake wa kata Mchombe, naomba nitengenezee daraja la chuma eneo hili, sababu eneo hili kwa siku pale watu wanapita zaidi ya watu 1000 kwa siku katika shughuli zao, watu zaidi ya 1000. Ndugu mwandishi, kama ulipita huko au kama ndo unaenda, utaenda kuona, utaenda kujionea watu wanashindwa namna ya kuvuka, unaenda watu wanaenda wanarudi, sababu hawajui kwamba hamna mawasiliano.
Cleophas Idi, EATV, Mchombe, Morogoro.